Umesikia majeshi yamekaa kinyume na wewe, alafu unaanza kujali hizo taarifa badala ya kujali taarifa anazokupa Mungu. Mungu anasema okay, kama unawajali hao endelea nao uone mwisho wako. Ni kweli unapita kwenye vita kali, ni kweli unaumwa, ni kweli ndoa yako ina shida, ni kweli afya yako ina shida, lakini Mungu anasema nini? Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana wewe uko pamoja nami. Wenzako wanapokuambia umekwisha, sema sijaisha, kwa sababu nijapopita siogopi, yuko pamoja na mimi. Kama huoni, mimi ninaona gongo la Bwana. Kama huoni, ninaona fimbo ya Bwana. Jaribu kucheza uone. Lakini wewe ukishatishwa kidogo, gongo huoni, fimbo huoni. Meza imeandaliwa mbele ya adui ili ule mbele yao wakushangae unavyokula, lakini unamuona adui, huoni meza iliyoandaliwa. Mungu anataka ufike mahali umuone yeye, umuone yeye kuliko kuona taarifa za uharibifu zinazokuja mbele yako. Kwa nini Mungu amesema anakupigania halafu kila siku unapigwa? Timing, wrong timing. Mungu amefika mahali anataka kufanya jambo and you are not there. Haupo. Mungu ameachilia neema yake, anataka utembee kwenye hiyo neema, halafu unasema sijazoea hivi. Mungu ameachilia utukufu wake ambao anataka utembee nao kwenye hiyo level, halafu unasema watu watanielewaje? Jamii wanaweka wasikuelewe, na majira yako anayetakiwa kuyaelewa ni wewe mwenyewe. Saa zingine hata mume wako hawezi kuyaelewa, saa zingine hata mke wako hawezi kuyaelewa, saa zingine hata mtoto wako unayempenda sana hawezi kuyaelewa, saa zingine hata pacha yule ambaye mnaambiwa mmefanana hawezi kuyaelewa. It's only you and God, wewe tu na Mungu. Inafika mahali Mungu akiachilia yale majira, usipocheza kwenye hiyo frequency unakula hasara. Timing. Uko wakati ambao Bwana anataka kufanya jambo na wewe, lakini akikuta unafuata ya wanadamu, unafuata ya kwako badala ya kufuata lile ambalo Mungu anataka lifanyike, unabaki mtu wa kawaida. Ukituni redio FM, ukituni Radio Free Africa utakamata Radio Free Africa, ukituni Radio 1 utakamata Radio 1, ukituni TBC utakamata TBC. Unakamata kile ulichokituni. Majira yanapofika halafu yakawa yanapatikana, network ikipatikana, inua mkonga, maana utakamata. Na haya ndio majira ya kukamata network yako. Inawezekana miaka yako yote umekuwa ukipiga matai, miaka yako yote umekuwa ukilalamika, ukinung'unika, ukiogopa, ukipangiwa vikao vya uharibifu, halafu vikao vya uharibifu vinaamua hatima ya maisha yako, badala ya kusikiliza Bwana anasema nini. Sikia nikwambie, jioni ya leo Bwana anataka kukuonyesha majira yako, na atakapoyaachilia majira, changamka. Usisubiri mjomba anasema nini, usisubiri mume anasema nini, usisubiri mke anasema nini. Maadamu una uhakika kwamba ni majira ya Bwana yaliyoachiliwa, changamka. Yako majira. Bwana akiachilia majira ya kufanikisha kwa kupitia kuchoma vitumbua, choma vitumbua kama una akili nzuri. Amka hata saa 9, choma hivyo vitumbua, halafu utashangaa, maadamu ni majira ya Bwana, watu watashangaa, wanasema huyu ni Freemason, vitumbua tu. Utasema ndio majira. Hakuna cha Freemason. Channel imekamata. Unajua kuna watu wengine wanatusemanga hata na watumishi, wachungaji, huyu lazima ni Freemason. Yaani kidogo tu tunamuona ameanza kuhubiri hubiri hapo, sasa tunamuona anaendesha gari, anaendesha magari, ana nyumba, lazima ni Freemason. Sikiliza nikwambie, hakuna cha Freemason. Majira ya Bwana yakifika, haijalishi umekamata maiki au umekamata gitaa, haijalishi wewe ni soloisti au wewe ni mwalimu, haijalishi wewe ni mkulima wa karanga au wewe ni mkulima wa mahindi, majira ya Bwana yakifika, hakuna mtu anaweza kuyazuia. Hayupo. Sikiliza, inawezekana vikakaa vikao vya kukuondoa kwenye channel, tena vikao vyenye mamlaka, lakini nikwambie, kama Mungu aishivyo, majira yake yakifika, hakuna kikao cha duniani kinaweza kukutoa hapo. Iwe unafanya kazi idara yote ile, kama Mungu aishivyo, majira yako hakuna mtu anayeweza kuyaharibu. Utaondoka hapo saa ya kuondoka ikifika. Utaondoka hapo majira ya kisha, Pale kukaa, sio kupika.